And by the way, kuna mambo inaendelea, kuna kamambo imefanyika. Ai, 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 ai. Kuna watu wanasemanga hii ni mbaya. Sasa hii ndio mbaya hii. Rais amezungumza jana akasema amekuwa akiambia viongozi wa upinzani, alright, watafute agenda, wasimame, washindane kuhusiana na agenda, waache hii maneno ya Ruto one term, waache sijui Kasongo must go, sijui alikuwa amewaambia walete agenda wazungumze, lakini amesema kwamba amekaa akaona kwamba hawa watu hawaleti agenda. Amesema hawa watu wanamuattack personally, right? Personality yake wanamuita majina mengi tu zaidi. Sasa jana rais akaamua kwenda Bazak, alright? Akazungumza maneno na yamekosolewa sana, na nitataka kusikia kutoka kwako bila shaka maneno ambayo yamekosolewa sana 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 na Wakenya, kwamba anasema bana rais, hata kama umeingiliwa sana, kuna mambo mengine hapo umepita sana, umeenda sana. Manake aliwavamia viongozi karibu wanne wa upinzani. Alimvamia Gachagua, akamvamia Matiang'i, akamvamia Eugene Wamalwa. Mimi nataka usikilize. Sikiliza tu kwa dakika ni sekunde 30 30. Kwanza alianza kumwataka Rigathi Gachagua, na haya ndio maneno rais ambaye alisema kuhusiana na kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua.
Huyo mjamaa si yeye alienda kwa kitanda ya ndugu yake, kitanda ya ndugu yake akiwa mgonjwa, akaenda akabadilisha wili ya ndugu yake ili kunyima haki yao mayatima na wale wajane, alafu anakuja hapa kuongea ya kwamba wizi. Wewe ambaye unaibia mjane, unamuibia yatima, unaibia ndugu yako akikufa kwa kitanda, wewe unatuambia mambo ya wizi saa ngapi? Unatuambia mambo ya wizi kwa kupeleka wapi? Si wanasema ati mambo ya mauaji? Si wanasema ati mambo ya mauaji? Mimi nataka niulize huyo jamaa, wewe mungwana, jua wewe, mimi najua maneno. Wewe umeenda ukatia mimba watoto wawili wawili, watoto rika ya watoto wako, alafu hao watoto ukawaua, alafu unatuambia mambo ya mauaji. Muuaji ni nani?
Huyo ni Rais William Ruto, by the way, rais wa taifa Jamhuri ya Kenya, Rais William Ruto bila shaka akimlenga Rigathi Gachagua. Vile vile hakuachia hapo, alimlenga vile vile Fred Okengo Matiang'i na haya maneno. Msikilize vile vile rais akizungumza.
Sasa mimi nataka niwaulize, mkiona wale majamaa, si waende wajiangalie kwa kioo. Wale majamaa waende wajiangalie kwa kioo. Tumbo karibu inararua shati, kichwa karibu inapasuka. Mimi nawaambia tafadhali, endeni kwa gym, punguza ratili yenu, punguza chakula. Munalala kwa mkutano mchana kiholela, hata hewa munaharibu. Please, wacheni hiyo upuzi. Wale watu ni wapuzi, si wapuzi? Ni mafala, si mafala? Tunaelewana my friends? Si wale watu waende kwa gym kidogo, wapunguze hiyo ratili mingi. Kichwa karibu inapasuka, tumbo karibu inapasuka kwa sababu ya kukula bila ya kupima, ama namna gani? Mtu analala kwa mkutano three quarters, mtu ambaye ataendesha Kenya ataamuka saa ngapi ndiye aendeshe Kenya?
Rais wa Jamhuri ya Kenya bila shaka Rais William Ruto vile vile akimlenga Fred Okengo Matiang'i na matamshi hayo. Vile vile alimlenga Eugene Wamalwa ambaye ni kiongozi wa DAP Kenya na haya matamshi vile vile.
Iko mwingine wa kutoka hapa Kitale. Sasa hata huyo mimi sijui. Aliwachiwa kiti na ndugu yake, akawachiwa shamba na ndugu yake, akawachiwa watoto na ndugu yake. Ile shamba hajajenga nyumba, bibi ni wa kukodesha, nyumba amekodesha kwa watu, watoto wa ndugu yake wamekufa kwa njaa. Ati saa hii anazunguka zunguka, hata anajaribu kuongoza. We utaongoza nani? Kwenda jenga nyumba kwanza kwako, utafute bibi, ununue daipa, ujue gharama ya mbolea. Ni kweli ama si kweli? Wacha kutuzungua hapa. Utaongoza nchi ya nani wewe uweze kuongoza boma yako?
Bila shaka msikilizaji, ndio hayo matamshi ambayo Rais William Ruto aliyatoa jana akiwa katika kaunti ya Kakamega, bila shaka katika ziara ya maendeleo. Mimi nataka nisikie kauli yako bila shaka Rais. Haya ni matamshi kiongozi wa taifa anapaswa kuwa anayatoa hadharani, ama unahisi kwamba rais amesukumwa sana viongozi wa upinzani ikabidi naye atoe makucha? Bila shaka zungumza nami. Vile vile unaweza endelea kutoa Kauli yako na zaidi ya yote ukitakia wawili tu siku njema tukisonga kwa njia iliyo bora zaidi. Kumbuka by the way tunapatikana live, niko live katika YouTube. Ukitaka bila shaka kuniona live katika studio zetu moja kwa moja, ukienda pale katika YouTube yetu kwa sasa SifaFMKenya, niko pale live, tunapatana moja kwa moja. Zaidi ya yote katika mitandao mingine, endelea kuwasiliana nasi. Sifa, hello.
Nalbato.
Yeah.
Sasa hata kama umefikishwa mwisho, unaangaliaga wewe ni kiongozi wa aina gani katika hii.
Ndio.
Sema kweli, mtu kama rais angenyamaza kwanza.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni kitu anyamaze, alafu angekuja kutafuta nayo sympathy baadaye.
Ndio.
Unaweza kuja baadaye ukaitisha hata press conference
Ndio.
ukasema sinasikia hata wananiingilia na maumbile yangu, lakini kujibu inatoa ile heshima yako.
Ndio.
Alafu pia kuna matamshi mengine kama yeye ni rais, unajua sasa alikuwa anajua habari kuwa nani Rigathi kuwa ametia wasichana wawili na akawaua.
Ndio.
Unajua sasa hapo inatupatia, ukiangalia si kuna uchunguzi unaendelea.
Ndio.
Kwa hivyo inamaanisha kuna kesi nyingi huwa zinachunguzwa, zinajulikana na zinakanyagiwa. Umeona, kama rais unajua kitu kama hiyo, huwezi kuwa umeona.
Ndio.
Sasa hiyo tunajaribu kufuata hii maneno kiundani, kiinje, tunajua kumbe ukiwa chini kesi yako inafuatiliwa mpaka unawekwa ndani.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hivyo ukiwa na pesa, hii Kenya ni ya wenye pesa. Kwa hivyo hata vile wanapigana hapo juu wanajua nini wanafanya.
Ndio.
So wasibebe akili ingine. Kwa hivyo sisi tunaangalia tu, fanyeni vile mnataka, mambo yenu viatu yenu wazi, tukanyagieni, lakini siku moja hata sisi wenyewe tutakuja hapo na mtalipa yale mnafanya.
Ndio. Okay. Okay. Haya. Sawa.
Asante bwana.
Asante sana mheshimiwa mtarajiwa vile vile kauli yake anatoa hiyo kwa njia iliyo bora zaidi kuhusiana na matamshi hayo rais ametoa. Hii masaa.
Brother,
Yes my brother.
kwanza acha nianze
Twende kazi bwana.
kwa kuingiza wanasifa wote na kuwatakia siku njema.
Ehe. Ndio.
Kwa rais wangu, kuna siku alisema, yeye alikuwa anaambia wenzake au kwa mirengo yake, wache kubishana na wajinga kwa sababu watu watashindwa kuelewa mjinga ni nani.
Ehe. Ndio. Ndio.
Nadhani mjamaa ameingizwa kwa ule mtego.
Ashaingia ndani kwa hiyo mtego.
Ameingia kwa mtego, maana hata jana pia nimemsikia huyu jamaa anaitwa Gachagua amesema kwamba tumejua ujamaa, tumeshajua jamaa ni wapi tutamguza.
Ndio. Ehe.
Na nadhani hapo ndipo ujamaa alikuwa anataka.
Ndio.
Kwa hiyo namuomba rais, tafadhali rais asijiweke katika hiyo kategori.
Ndio.
Aliyesema kweli imefika. Unajua ngoma na ikipigwa sana, my friend, inapasuka.
Ehe. Ndio.
Nadhani mahali alifikishwa, mahali ya kuambiwa amekonda mpaka jamaa alikuwa anaonyesha kwa ishara.
Ehe.
My friend, tuombe Mungu atusaidie, mara viongozi mahali wanatupeleka sio pazuri.
Ndio. Wasitupeleke hapo bwana.
Wasitupeleke kwa hiyo nafasi wanatupeleka.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo rais wetu naomba cool down, na cool down.
Ndio, ndio, ndio.
Asante ndugu yangu.
Asante my brother. Hii masaa rais, calm down, calm down president. Relax, relax. Sema uza rais ili mambo yakuwe shwari bwana. Ukianza namna hiyo sasa wafuasi itakuwa namna gani? Sifa, hello.
Halo baba,
Yes, mama Jerusha.
mzima mwanangu?
Ni mzima kabisa, nashukuru Mungu anasaidia.
Hata mimi ni mzima, nashukuru Mungu maana amenipa siku.
Ndio. Ndio.
Namshukuru Mungu.
Okay.
Unawasalimu wanasifa wote, fike hapo kwa rais.
Ndio. Ehe.
Neno kuna kitaita kingine kinasema ng'ombe mbaida zikia mazina kilocho.
Ndio.
Ng'ombe kubwa hufinika uchafu wake na mkia.
Kweli kabisa.
Sasa hivi rais ametoa uchi wake nje, Akaonekana kumbe amejinyelea.
Ndio.
Wale wameona amekunya, angejifunika na maneno akanyamaza.
Hey.
Kama mtu mkubwa. Sasa amefanya makosa kuwajibu.
Ndio.
Hata mtoto akikufanyia lolote amekufanyia, si mtoto wako?
Ndio, ndio.
Nyelewa mwili na mtoto kweli utauleta upanga ukate?
Ndio.
Utakata. Kwa hivyo huyo ni mtoto amesema.
Ndio.
Angetulia, akatafuta njia ya kumjibu. Ama kwa kutengeneza. Maana wote si wanatafuta.
Kweli.
Sasa walinde hayo maneno machafu huku na huku.
Ndio.
Ili wasije wakaambukiza wananchi. Kuna wengine wananchi wanachukua hivyo kama amesema.
Ndio.
Na wengine wataanza kusema. Hivyo tumechafua nchi.
Ndio, ndio.
Ajizuie kidogo kama mtu mkubwa.
Okay.
Maana akiendelea kunena mambo hayo akiwajibu hivyo kwa hasira, ataharibu nchi.
Ndio. All right.
Na wengine watachukua hiyo lugha na wataharibu mambo.
Asante, asante.
Asante mama.
Asante Mama Jerusha. Ng'ombe mbaa inafunika mavi na kilocho. Sitaki kusema kuzidi hapo. Sifa, hello.
Halo Sifa.
Yes.
Ni mchungaji Stephen Kalasinga.
Karibu sana mchungaji.
Kutoka Taveta. Mimi naingiza wewe na hii masaa na mashabiki wote na wachungaji.
All right.
Kitu mimi naweza sema
Ndio.
pale imefikia Kenya. Unajua hekima imekosekana kwa viongozi.
Ndio.
Alafu sisi ni wanadamu. Ndio, kuna pale mtu atakupeleka utazungumza mambo ambayo kama Musa mwenyewe kama Musa mwenyewe anakomboa wana wa Israeli.
Ndio.
Anafika pale wanamsumbua mpaka ile amri anaanguka. Unajua hiyo ndio hali ya wanadamu.
Ndio.
Lakini ni sisi tuingie tuombee taifa la Kenya, maana kwa kweli wachungaji, naomba tu tuingie tuombee taifa la Kenya. Mahali pale linaelekea ni pabaya.
Ndio.
Tunaweza ona furahia, lakini mwisho wa siku ni hadhi ya Kenya ama hadhi itakapoenda kwa viongozi.
Ndio.
Hata pia makanisani pia itaenda kushuka, kwa sababu itaambiwa kwani hao wako wapi? Unajua hata ikishafika kwa viongozi, hata makanisani pia itashuka.
Ndio. Kweli,
kweli. Jambo linaanza juu likishuka chini. So ni sisi tuanze tu kumuita Mungu aingie kati kwa ajili ya Kenya. Maana kwa kweli viongozi wetu wamekosa heshima. Na kila mtu okay, Ruto ni rais wangu nampenda, lakini pia waangalie majibu ya kubishana na watu. Unajua naambiwa sengine mtu akiongea sana hata unyamaza tu. Lakini vile inafika unasukuma. Mimi tu ninatoa tu langu ni hivi, kauli yangu ni watu wachungaji tuingie tuombe kwa ajili ya Kenya. Tushikane kwa pamoja katika kauli moja.
Alright.
Maana pali inapoelekea ni pabaya.
Okay.
Yeah.
Mchungaji Stephen Kalasinga anasema sana ikizidi sana sio vizuri sana. Asante tena zaidi. Safari.
Alberto.
Vipi?
Bwana Yesu asifiwe ndugu yangu.
Amen.
Niamka vyema.
Safi kabisa.
Na kuweka mpangoni kuanzia wewe.
Asante.
Na wanasifa wote kwa mpigo wote kwa jumla.
Alright.
Lakini kwa hiyo mada ya hiyo sauti,
twende kazi.
Kusema ukweli ndugu yangu, lazima kanisa lirudi chini kwa magoti kwanza. Kwa sababu inasemekana hakuna uongozi wowote unaotoka juu ya mwanadamu isipokuwa uongozi unatoka kwa Mungu.
Kweli.
Na viongozi wote wanaochaguliwa na kuwekwa hapo kufanya kazi wote unasema ya kwamba huwa wanachaguliwa direct kutoka kwa Mungu.
Ndio.
Ikiwa hata kiapo wanakula na kushika neno la Mungu ni Biblia na kuapa ya kwamba watatumikia nchi kwa haki na ukweli kupitiana neno la Mungu.
Ndio.
Lakini je, kweli yanayotendeka saa hii kila kukicha katika vinywa vya hao viongozi wetu kweli wameenda chini ya magoti na msamaha kwanza kwa Mungu?
Ndio.
Kusema ukweli, kama ni kuapishwa kwa giza, hapo tunaweza kubaliana matamshi yanayotamka, lakini kama ni kwa maandiko ya Biblia, hapo si ukweli wa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo lazima wachungaji warudi kwa magoti kwanza kuombea makanisa.
Ndio.
Halafu sasa ndo waangalie nchi jinsi watakavyoanza kuihandle na neno la Mungu. Na hiyo ndo ajenda yangu asubuhi ya leo, na Mungu awabariki.
Asante sana. Safari Fondo huyu. Safari Fondo Anatoa kauli yake, anasema jamani, pahali ambapo tumeanza kufikia, rais umekuja sana. Hapana. Umekuja sana rais. Nation Advisor.
Hey, Alberto.
Naona ukirudi mara ya pili inakuanga iko moto sana.
Inakuanga?
Moto sana.
Imetuchoma bwana, inatuchoma. Unajua nilisema.
Ndio.
Kiongozi yoyote unayeongoza bila hekima utaaibika.
Ndio.
Kwa sababu hekima haiko ndani yako, unatoa matamshi ya moto, cheche mbaya, kila kitu kichafu kimejaa ndani yako.
Ndio.
Rais wetu ni Mungu ampe hekima. Na ikiwa tena anasimama kwa madhabahu akiwa anamjua Mungu na anajua neno.
Ndio.
Amrudie Mungu yaani amrudie Mungu amuongoze. Kwa sababu akisema watu hawana sera, hawana akili, ni sote hatuna akili. Yeye pia alikuwaga mwanasiasa akiwa mpinzani.
Ndio, ndio.
Yeye amejiweka kundi gani? Kwa hivyo ni sote hatuna akili. Sijui ni watu gani ambao ni wananchi gani anasema wako na akili wa kushindana na wapinzani.
Ndio,
Kenya yetu inastahili maombi na Mungu awabariki.
Ndio, ndio. Asante. Asante sana Nation Advisor. Vile vile anatoa kauli yake hapo kuhusiana na matamshi ya rais kwa viongozi watatu. Magiwa kwa Imani. Good morning.
Hello Sifa, habari Alberto?
Salama sana Mgangenyika, vipi?
Mgangenyika na kuzuri, Mungu ni mwema, tumebarikiwa.
Ndio.
Tumeamka tukiwa wazima.
Nafurahi kusikia hivyo, karibu sana.
Sasa Huo mjadala nimeusikia.
Ndio.
Na haukupendeza, imagine machoni pa Mungu.
Ndio.
Hata machoni pa wanadamu na machoni pa Mungu.
Ndio, ndio.
Na vile na wengine wamesema ni kwamba tuendelee kuombea Kenya. Nahitaji kuombea Kenya sana. Na hiyo kitu naisemaga kila inapoitwa siku nikipiga simu.
Ndio.
Nasemaga kwamba tupige magoti tuombe kwa ajili ya Kenya.
Ndio.
Kwa sababu Mungu wetu amesema kwamba tunapoitikia jina la Yesu kwa ajili ya taifa, Mungu ako tayari kushuka kutoka mbinguni na kutupa kiongozi anayestahili.
Ndio. Ndio.
Yaani ni kwa ajili ya wema na nguvu za Mungu.
Ndio.
Mungu ampe neema na Mungu ampe hekima. Sababu najua kiongozi yeyote anastahili kuwa na hekima.
Ndio. Ndio.
Na si wakati kuongea ongea chochote unachoongea kama wewe ni kiongozi.
Ndio.
Lakini kuna uguso fulani ambao anahisi kwamba ameguswa mahali, ikabidi aongee hilo jambo.
Ndio.
Lakini sasa tuendelee kuomba na tuendelee kumwamini makanisa yote, tushikane.
Ndio.
Watumishi wa Mungu, tushikane. Mungu wetu hajashindwa na jambo lolote. Mungu wetu ni Mungu aliye juu, aliye na uwezo, aliye na mamlaka. Na sisi wanadamu, na sisi watumishi wa Mungu tuna mamlaka. Tunayo mamlaka ya kukanyagia kila ufalme ambao unasimama kinyume kwa ajili ya Kenya.
Ndio.
Ni vile sisi hatujajua ni kina nani. Tungelichujua kwamba tunaye mfalme wa falme.
Ndio.
Tungekanyagia hilo jambo na Mungu angetenda jambo.
Ndio.
Asante sana Albert.
Asante sana. Magiwa kwa Imani huyu yuko maeneo yale ya Mgangenyika vile vile. Anasema matamshi hayafurahishi, hayafurahishi kabisa, hayaleti shangwe, hayaleti bidii. Sifa hilo.
Hello Albert.
Yes.
Habari ya leo?
Salama sana Joyce Nyambu.
Sasa zangu ziendee mamangu.
Ndio.
Na pole zangu ziendee mchungaji wangu Pastor Dishon Mcharo.
Ndio.
Pole sana kwa kuachwa na mzazi, pia mimi nimeachwa na kazi yangu ile mamake.
Poleni sana, poleni sana.
So acha niingilie kwa hii nini sasa kwa hiyo mada. Acha niseme si kwa ubaya, but mchawi, mtu wa kuroga akiitwa mchawi huumwa sana. Sasa hapa unakumbuka siku nyingine nikikwambia nani Gachagua huwa anajuaga na siri za serikali. Yaonekana amegusa mahali president wetu anajua hapa nimeguswa kamili.
Ameguswa sana.
Tuombe taifa letu.
Ndio.
Hawa viongozi tuko nao, kama kiongozi anaweza toa hayo matamshi. Chembelecho mwingine amesema watu hawana akili.
Ndio.
Na huyu ni kiongozi anaongoza kwa kuonyesha anaongoza watu hawana akili. Na sasa kama sisi hatuna akili, yeye anaongoza waenda wazimu kuonyesha. Kiongozi wetu Mungu ampee hekima, tena ile hekima iliyoombwa na Solomon.
Ndio, ndio.
Yaani aache yote, aseme haya yote ni ubatili mtupu. Mungu ampe hekima.
Ndio.
Mali nini, uongozi ni ubatili, apewe hekima kutoka juu ya kuongoza taifa.
Alright.
Kuongoza taifa si jambo la mchezo. Yaani hayo tu.
Asante sana.
Asante sana Joyce Nyambu. Anasema kiongozi wetu anahitaji kuwa na hekima zaidi. Manake ameenda sana, amekuja sana. Papa Fololo.
Alberto.
Yes.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Uko chak vipi?
Maana niko chak fit bwana.
Ah, sawa sawa.
Habari ya Steto?
Baba, Steto iko poa. Matanga matanga si ndio kidogo.
Bana.
Lakini sasa yote ni kwa upendo wake Mwenyezi Mungu. Najua wakati anavuna sisi hatuna lolote la kusema.
Kweli kabisa.
So wacha kwanza nikutakie siku njema hata kama ulitolewa UEFA.
Wacha hiyo maneno, wacha, wacha.
Kwa roho safi, Alberto.
Wacha, wacha, wacha.
Sinaga chuki, sinaga Wewe mwenyewe ndo unatuambia tuseme
Wachana, papa, wacha, papa, wacha, wacha kabisa, wachana nayo. Wachana nayo. Twende kazi papa.
Haya, sawa. Siku njema kwa wale wote ambao wametangulia.
Ndio.
Na wale ambao wanakuja. Na wale ambao wako chini ya maji.
All right.
Mimi nawatakia siku njema ya baraka zake Mwenyezi Mungu. Sizokuwa na majuto.
Okay.
Tukiingia second half.
Ndio, hiyo second half hiyo.
Mimi naweza sema hivi.
Ndio.
Kuna nyimbo inasema jifunze kunyamaza kimya, mbingu ziseme, usiwe mrahisi kusema sema, acha mbingu ziseme.
mbingu zinene,
Sasa Alberto,
Ndio.
Tusiangalie rais pale juu kwa sababu amesema kama kiongozi wa taifa. Nataka kusema hivi, kila mtu ni kiongozi.
Ndio.
Sawa? Tunastahili ukiwa kama kiongozi, kuna maneno mengine hata ukisikia, hata kama umechomeka aje, kuwa na hekima ya kunyamaza, maana kunyamaza pia saa ingine ni jibu tosha.
Ndio.
Na unaponyamaza unapatia Mungu nafasi ya kukujalia hekima ya jibu ambalo utakalojibu baadaye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ukiwa mrahisi unataka kusema sasa hivi on the spot, utaongea yako na yatakuletea aibu.
Ndio.
So kiongozi yoyote yule, kuanzia kwa nyumba, tuingie kila mahali, mtu yoyote anaitwa kiongozi ajifundishe kunyamaza.
Ndio. Ndio, mbingu zinene bana.
Silaha ingine ya pili, maombi yana nguvu, usichoke kuomba, yana nguvu, usiache kuomba we. Hiyo ndo silaha ya pili.
Bila shaka siwache kuomba bana.
Unapoitumia hiyo,
Ndio.
utakuwa mmoja kati ya wale ambao wanasema Mungu yuko.
Ndio, ndio.
Sio na mchana mwema.
Asante sana Papa Fololo, huyo rais wetu wa Sifa Fans Club katika kaunti yetu ya Taita Taveta, na kauli yake vile vile anasema tujifunze kunyamaza kimya. Rais, jifunze kunyamaza kimya, wacha mbingu zinene kwa njia sawasawa tena zaidi. Right, anasemaje huyu katika jumbe fupi? Anasema those are kicks of a dying horse. He has seen himself losing the race. Haya, sawa. Mtaveta Wundanyi, Ruto anatusi watu, awache hasira. Taveta huyu anasema bwana rais, punguza kidogo, calm down. Sifa hello.
Hello Sifa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asubuhi njema kwako, kwa mme wangu na kwa wanasifa wote wanaonisikiliza.
Asante. Shukran. Ndio.
Alafu kwa hiyo mada ni hivi.
Ndio.
Rais amekuwa akinyamaza, wao wanamponda, na nyamaza, natulia, natulia. Basi jana ndo la Mosa to mafuta yake awaambie haya maneno aliyowaambia.
Unasema hii ni comeback?
Aye, ni kitu yake. Wewe utakubali upondo na watu alafu wewe ukaje usinyamaza, usinyamaza hivyo hivyo. Amefika mwisho.
All right.
Pia yeye ana mwili, ana nyama, ana roho.
Okay.
Sasa pia wapunguze.
Okay.
Mchana mwema.
Asante sana Mama Adama huyu. Mama Adama anasema bwana, hata wewe rais ameshikilia kaona hapana, hapana, hata nyinyi mmekuja sana. Mmekuja sana. Sifa hello.
Halo Alberto.
Yes, Maria.
Kwema Voi.
Kwema kabisa, habari ya kwako ba?
Habari ya kwangu kwema kabisa.
Yes.
Sisi tunashukuru tena tumeona tena uzima tena kwa asubuhi ya leo tena.
Kweli kabisa, karibu sana.
Aya, asubuhi kwako.
Asante.
Kwa niaba ya watangazaji wote na wanasifa tu wote kwa mpigo.
Ndio.
Wakiongozwa na naibu wa rais.
Okay. Okay.
Alafu katika hiyo mada Inasema hivi ya kwamba unajua unapoona mtu wa kwamba ametoa kile chembe chake cha moyo nje, amekitapika nje.
Ndio.
Ni kimefika mwisho. Amejaribu kushikilia kama mtu mzima wa kujiheshimu na heshima zake zote.
Ndio.
Kama mvumilivu, kama ni uvumilivu ameutumia, lakini sasa unajua sasa pia na mimi pia ni mtu pia wa damu na nyama, natumia damu na nyama.
Okay.
So eti tukiwa eti viongozi eti ni tumefika eti ni nani eti mimi pengine ni Yesu ama pengine ni nini. Bado ninahitaji pia,
Okay.
Yani taratibu zangu zile ambazo zinazotakikana zikaweze kuniwezesha kusimama katika uongozi wangu.
Okay.
Kwa hivyo kutoa kutapika yote hivyo, mimi siona kwamba kama rais pengine anaweza fanya eti makosa hiyo anafanya. Na yeye pia anajitafutia pia heshima yake pia kapate kuheshimiwa pia na watu katika ulimwengu huu. Baribeni.
Asante, asante. Maria kutoka maeneo ya Bura anasema bwana rais ameshikilia kaona pana. Ai hapana. Ai hapana, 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 hapana. Wacha nimsikilize huyu kabla tuende katika Sifa Vipasho. Sifa, hello. Yes, salama sana.
Huyu ni Alex Msoko kutoka Machumbini. Sasa mimi nawaamsha madaktari wetu na watu wa shirika la Guidance Counseling.
Okay.
Ili aweze kupata ushauri wa kutosha, maana depression huenda
Okay.
Waajibike ili mambo yapate kurekebika.
Okay.
Sawa.
Haya, asante sana. Salimia watu wa Chumvini. Bila shaka msikilizaji, saa 2 dakika 1 inasalia ikigonga saa 2 juu alama, msikilizaji, Sifa Vipasho. Baada ya Sifa Vipasho tunakwenda moja kwa moja katika kipindi kizima cha Africa Challenge, msikilizaji.